Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Lakini kamati ya nidhamu pia ilisikiliza shauri lingine ambalo lilifika kwenye kamati hiyo ambalo lilihusiana na mchezaji wa timu ya Kagera Sugar Juma Nyoso katika mchezo namba 112 ambao uliwakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Kaitaba. Juma Nyoso alituhumiwa kumpiga shabiki baada ya kumalizika kwa mchezo huo kinyume cha kanuni ya 36 ya Ligi Kuu ambayo inazungumzia uchezaji wa kiungwana, lakini pia kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 cha katiba ya TFF toleo la 2015. Kamati ilipitia ripoti ya kamishna wa mechi ambayo ilielezea tukio hilo kwamba baada ya mchezo huo Nyoso alionekana akipishana na shabiki ambaye alikuwa amebeba vuvuzela na baadaye Nyoso akaonekana akimpiga kwa kutumia kiatu mchezaji shabiki huyo kabla ya baadaye kumuinamisha na kumpiga kwa kutumia goti lake mpaka pale ambako polisi waliingilia kati kuweza kumwokoa shabiki huyo ambaye alipata huduma kwenye gari la huduma ya kwanza, wakati Nyoso akiwa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Nyoso alikuwepo kwenye kikao hicho, alihudhuria na utetezi wake alikataa kufanya kitendo hicho akisema kwamba kweli alikutana na shabiki lakini aliishia kumkunja tu na hakumpiga. Lakini kamati kupitia ripoti ya kamishna wa mchezo huo imemtia hatiani Juma Nyoso kupitia kanuni ya 36 kanuni ya Ligi Kuu na ibara ile ya 50 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 cha katiba ya TFF toleo la 2015. Na kamati imetoa adhabu kwa Juma Nyoso ambaye pia kabla ya hayo yote kuna rekodi yake pia ambayo ilifika kwenye kamati ambayo inaonyesha kwamba huko nyuma Juma Nyoso tayari pia alikwisha fanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Kwa hivyo basi kamati imemwadhibu Nyoso kukosa michezo mitano pamoja na faini ya shilingi milioni 1. Na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 10 cha kanuni za Ligi Kuu.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV, ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.